Ushuhuda ambao malaika walinitokea.
Yes.
Malaika walifanyaje?
Walinitokea.
Walikutokea.
Walinitokea. Sasa nilitamani nishuhudie Jumapili ile, lakini nikakosa nafasi.
Amen.
Lakini sasa nataka nishuhudie. Namshukuru Mungu. Kuna hali ya kuumwa au homa ilitokea ya siku tatu ya nguvu ambayo ilikuwa inaenda kupiga mtoto wa kiroho.
Amina.
Lakini Mungu akaniambia hii homa ilikuwa inapiga mtoto wa nini?
Amen. Wa kiroho.
Wa kiroho
Sasa umepunch, imekuja kupiga kwa nani?
kwako wewe mwenyewe.
Imepiga kwangu. Sasa nilipokuwa ile hali imeanza kuiniingia ya homa, iliingia homa kali.
Amen.
Kali mno, ambayo kiukweli yani nilikuwa naona kabisa kama unakuwa una imani unaweza ukahisi kama ndio unaondoka.
Amen. Amen.
Lakini mimi nikasema sitakufa, nitaishi ili niyasimulie matendo ya Bwana.
Bali nitaishi. Amen. Mtendo makubwa. Amen.
Na hata sasa sijakufa, ndio nayasimulia matendo ya Bwana.
Amen.
Mungu alipoiona imani yangu akanitumia malaika.
Amina. Amina.
Amina.
Walikuja malaika, madaktari wa kunitibu.
Yes, yes.
Walikuja madaktari, yani Dr. Angels, malaika dokta ambaye ana mabawa.
Amina.
Ndio mara yangu ya kwanza kujua kwamba katika vitengo vya malaika kumbe kuna malaika wa matibabu.
Amen.
Kutoka kuzaliwa kwangu mpaka umri huu na miaka 30 na kitu, sijawahi kujua kwamba katika vitengo vya malaika kumbe kuna malaika wa vitengo vya kutibu watu
Yes.
Amina.
au vya kutibu watumishi wa Mungu.
Amen.
Ndipo nilipofunuliwa hayo kujua kwamba kumbe kuna malaika wa kutibu watumishi wa Mungu.
Amen.
Wale malaika nikiwa kitandani nikashangaa ameshuka, ni kama binadamu, lakini yeye ana mng'ao fulani.
Yes.
Lakini aliposhuka miguu yake ilikuwa ionekane. Lakini alikuwa pale karibia na kitanda changu, lakini nilikuwa naangalia kabisa hadi miguuni mwake, lakini miguu ilikuwa kama imepigwa hivi passport.
Yes, ndiyo, ndiyo.
Lakini yuko hewani hewani.
Amen.
Lakini huku juu humu ana mabawa, anapeperuka hivi. Ya, hayapeperuki kwa spidi, anafanya hivi tu. Lakini pale akiwa pale nikawa naonyeshwa kuna malaika wengine wapo kule na wenyewe ni tofauti na huyu.
Amen.
Huyu kama ni mkubwa sana, wale ni wa size fulani.
Amina. Amina.
Nikasikia huyu ambaye ni mkubwa yuko karibu yako ni malaika mwenye mabawa afu ni mkubwa. Nikasikia huyu ndio dokta mkubwa.
Amen.
Nikasikia huyu ndio dokta mkuu wa kitengo cha maabara ya kutibu watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Watumishi wa Mungu wanatibiwa na malaika. Amradi tu ukae vizuri na Mungu.
Amen. Amen.
Nikashangaa wanaongea lugha fulani. Ile lugha ilikuwa sio ya Kikinga, nilikuwa sielewi. Ilikuwa sio Kiswahili, nilikuwa sielewi. Ilikuwa sio Kiingereza, kwa sababu Kiingereza kidogo kimo. Kikinga kimo, Kiswahili kimo. Kilikuwa hizi lugha zote zilikuwa hazipo. Lakini nikaona wanaongea lugha, anaongea huyu dokta mkubwa ambaye ana mabawa lakini amevaa lile la kidaktari, la kidokta. Limeenda hadi chini chini kidogo. Wakati yuko pale anapepea hivi, nikaona kuna malaika wengine wako pale wa size fulani ya chini. Yani umbile. Nikasikia hawa ni manesi wasaidizi wa huyu dokta.
Amen.
Nikaona anawaambia kwa lugha fulani, anawaambia lete kitu fulani. Yani anaongea, lakini ile lugha sio lugha ya huko. Nikasikia hii lugha ni lugha ya mbinguni.
Amina. Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie mtumishi wa Mungu.
Amen.
Baada ya kuondoka kwenye hii dunia yenye mataabu na mateso, kuna lugha mpya tutaenda kuvalishwa.
Amen.
Nikaona yule malaika anaongea lugha ambayo sio Kiingereza, sio Kikinga, wala sio Kiingereza, wala sio Kichina. Wanaongea na wale malaika, anawaambia lete kitu fulani. Nikashangaa analeta kama sindano fulani. Ile sindano akaja akanipachika hapa. Na ile sindano aliyonipachika hapa ilikuwa haina maumivu kabisa.
Ehe.
Amen.
Akanigeuza nikiwa pale kitandani, akawa ananiganda ganda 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 hivi.
Ya sana.
Amen.
Nilipoamka sikusikia hata maumivu yoyote, lakini nikashangaa mwili umeachia.
Amen. Amen. Hey.
Nikashangaa mwili umefanyaje?
Umeachia.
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 Yes.
Nikashangaa kuna kitu kalikuwa kamekamata hapa.
Nikasikia sauti inaniambia kumuta, nikafanya hivi. Kakaondoka. Kalikuwa kwa ndani sasa. Nilipofanya hivi kakaondoka. Nikasema kwa jina la Yesu kakaondoka. Kakabaki, maana ilikuwa tosa si huku na huku. Hii hapa ikaondoka. Hii hapa nilikuwa siwezi hata kula, kunywa maji kwa nini?
Yes. Yes.
Nayo ikaondoka kwa wakati.
Amen.
Mwili wangu tayari sasa nikawa nimefunguliwa, nikaanza kuhubiri, nikaanza kula, nikaanza kunywa.
Amen.
Haleluya! Na kuombea neema ya kutibiwa na malaika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama baba yenu alivyotibiwa na malaika, Doctor Angels of Doctor, na wewe nakuombea katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Alikuwa anaitwa Doctor Angels.
Angels.
Doctor Angel. Doctor nani?
Angel.
Angel.
Mm.
Alikuja kunitibu. Jamani, jamani, hauoni wivu?
Amen.
Nilitibiwa na malaika.
Amen.
Na sio malaika mmoja, malaika dokta mkuu aliyeambatana, aliyeongozana na wasaidizi.
Amen.
Ile lugha niliitamani, lakini nikajua hii lugha nitaenda kuiona mbinguni. Nilisema hii lugha nitaenda kuiona wapi?
Mbinguni.
Makofi mengi kwa yao.
Amen.
Aliyebarikiwa na ushuhuda wa makofi mengi na
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.